Yes, good morning, everyone.
Habari za asubuhi nyote.
Are you enjoying yourself?
Je, unafurahia?
Are you learning?
Unajifunza?
Good. Then the question, what are you going to do about it later?
Sasa swali hapa ni kwamba utafanya nini kuhusu hili baadaye?
If you have learned something, if you have received something, you have to pass it on.
Kama umejifunza kitu, kama umepokea kitu, lazima uende mbele na kukipeleka kwa wengine.
I've been tasked with talking about the theology of media.
Leo mimi nimepewa kazi ya kuongelea
Theology of media.
kuhusu theolojia ya media.
And first when I looked at the sentence, I thought, what? Do I read anything about media in the Bible?
Na mara ya kwanza nimeangalia hii sentensi nikasema, nini? Mnaweza kusoma kitu chochote kuhusu media kwenye Biblia?
I haven't seen the word radio in the Bible,
Sijawahi kuona neno redio kwenye Biblia
nor TV,
wala TV.
and Facebook, not at all.
Hata Facebook sijaiona kabisa.
So what does the Bible really tell us about media?
Kwa hiyo sasa Biblia inatuambia nini hasa kuhusu media?
I'll focus on the heart behind why we should use media.
Mimi nitaangalia kuhusu kwamba kwa nini tuitumie media.
Because I think that is what God is looking at. He is looking at what we should do and why we should do it for Him.
Kwa sababu ninaamini kwamba hicho ndicho ambacho Mungu anakiangalia, kwamba kwa nini tufanye hivi na kwa nini tufanye hivi kwa ajili yake.
And I think we need to look at media as a tool to accelerate and do better what we have to do anyway for Him.
Na naamini kwamba tunapaswa kuangalia media kama chombo ambacho kitatuwezesha kufanya kwa wepesi na kwa uharaka vizuri kile ambacho tunatakiwa tufanye kwa ajili yake.
We have already heard here that God created everything for His glory.
Tumeshasikia tayari ya kwamba Mungu aliumba kila kitu kwa ajili ya utukufu wake.
Everything that has breath should praise Him.
Kila kitu kiumbe chenye pumzi kinatakiwa kimsifu yeye.
So I don't even let the stones in here praise Him. This is sand inside here. Silicon. The chips inside this thing and this thing and every media thing, it's sand.
Kwa hiyo hata kila kitu, hata tukiangalia hapa chombo chetu hapa TV hapa, ndani yake kuna vitu ambavyo vinaweza kutoa sauti. Kwa hiyo kila kitu kina uwezo wa kutumika kwa ajili ya Mungu.
The components that make these things work are made out of silicon, which is sand.
Vitu ambavyo vinatumika kutengeneza vitu kama hivi vinatengenezwa na kitu kinaitwa na silicon ambayo ni kama udongo.
So when our team here is praising the Lord in the morning, actually the stones are shouting the glory to God.
Kwa hiyo kikundi chetu kinapokuwa kikimsifu Mungu asubuhi hii ya leo, hata mawe yanasifu utukufu kwa Mungu.
So we have to make sure that everything that God has created brings glory to Him.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kila kitu ambacho Mungu amekiumba kinamrudishia utukufu yeye.
So why should we let other people use the things God has created to bring glory to others and not to the Lord?
Kwa nini sasa tuwaruhusu watu wengine kuvitumia vile ambavyo Mungu ameviumba kuleta utukufu kwa wengine na sio kwa Mungu?
And that is the purpose of God,
Na hilo ndilo kusudi la Mungu,
that all the earth
kwamba dunia nzima
will be filled with the knowledge of the glory of the Lord
itakuwa imejawa na ujuzi wa utukufu wa Mungu
as the waters cover the sea,
kama jinsi ambavyo maji yameijaza bahari,
as we can read in Habakkuk chapter 2 and verse 14.
kama tunavyoweza kusoma kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 14.
That is one reason why.
Hiyo ni sababu moja inayoeleza kwa nini.
And I'll go a little bit deeper into that later, but first I would like to read you also another verse that I have heard when people have talked about radio. I've heard it since I was very young.
Nitaenda mbali zaidi baadaye, lakini sasa ningependa kuongelea mstari mmoja ambao nimekuwa nikiusikia toka nikiwa mdogo.
I started to be involved in Christian radio from the age of about 17, 18.
Mimi nilianza kujihusisha na redio nilipokuwa na miaka ya 17, 18.
And from those early years,
Na kutoka kwenye miaka hiyo,
I heard those that were involved in Christian radio
wale ambao walikuwa katika redio ya Wakristo
using the verses from Revelation chapter 14,
walikuwa wanatumia mstari kutoka kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7,
verse 6 and 7, and claiming that that talked about radio.
na wakisema kwamba andiko hilo lilikuwa likizungumzia redio.
I'm not so sure,
Sina uhakika sana, lakini bado inasomwa hivi.
but still it reads like this. I think it's a good picture. Then I saw another angel flying in mid-air.
Nadhani ni picha nzuri.
Then I saw another angel flying in mid-air,
Kisha nikamwona malaika mwingine akiwa akipaa,
and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth,
na alikuwa na injili ya milele kutangaza kwa wote waishio duniani, kwa kila taifa, kabila, lugha na watu.
to every nation, tribe, language, and people. He said in a loud voice, "Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come.
Akasema kwa sauti kuu, mche Mungu na mpe utukufu, kwa sababu muda wa hukumu umefika.
Worship him who made the heavens,
Mwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
the earth, the sea, and the springs of water." Doesn't it sound like radio? Up there in the air, proclaiming the good news.
Inasikika kama redio kule juu ikitangaza habari njema.
So, I don't know if that's what's meant. I don't really think so, but still it is a good picture.
Sijui kwa uhakika kwamba ndicho hicho inachomaanisha, lakini hata hivyo bado ni picha nzuri.
That the radio waves, the TV waves, what we cannot see up there,
Kwamba zile nyuzi za redio na TV ambazo hatuzioni ziko huko juu
is proclaiming to everyone on earth,
zinatumika kutangaza kwa kila mtu duniani ya kwamba mche Mungu, mwogope Mungu na mpe utukufu
fear God and give him glory and turn to him,
na muangalie yeye,
because the hour of judgment is coming.
kwa sababu muda wa hukumu umefika.
I think that in short is how we should use media for the purpose of the gospel.
Nadhani kwa kiufupi hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tutumie media kwa ajili ya Injili.
But let me now dig a little bit deeper into this glory of the Lord.
Ngoja sasa niingie ndani zaidi katika kuongelea utukufu wa Bwana.
We just heard here earlier this morning
Tumesikia hivi asubuhi ya leo
from Revelation chapter 5.
kwenye Ufunuo sura ya 5,
And incidentally, that's exactly the verses I would like to read,
na hiyo hiyo ndiyo mistari ambayo mimi ningependa kuisoma,
because I think that is one of the greatest, works we have to do here on earth,
kwa sababu nadhani kwamba hiyo ndiyo kazi, mojawapo ya kazi kubwa ambazo tunatakiwa tuzifanye tukiwa hapa duniani,
to join in with these 24 elders
kuungana na hawa wazee 24
and the four beings
na viumbe wenye uhai wanne
and with all the angels
na malaika wote
to bring glory to God for what Jesus had done for us.
kuleta utukufu kwa Mungu kuhusu yale ambayo Yesu ameyafanya kwa ajili yetu.
I would like to read almost the whole chapter, but let me shorten it and read a few verses.
Ningependa kusoma karibia sura nzima, lakini ngoja nitafupisha na nitasoma baadhi ya mistari.
Revelation chapter 5,
Ufunuo sura ya 5
and I start with verse 9,
na ninaanza na mstari wa 9,
where we see that these 24 elders and the four beings had fallen down in front of, before the Lamb,
ambapo tunaona wazee 24 wameanguka mbele ya mwanakondoo na wakaimba wimbo mpya wakisema, unastahili
and they sang a new song, saying, "You are worthy to take the scroll and to open its seals,
kuchukua lile neno na kufungua mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa,
because you were slain, and with your blood you purchased for God
na kwa damu yako ukanunua kwa ajili ya Mungu
persons from every tribe and language
watu kutoka kila kabila na lugha
and and people and nation.
na watu na nchi.
You have made them to be a kingdom
Umewafanya kuwa ufalme na makuhani kumtumikia Mungu wetu,
and priest to serve our God, and they will reign on the earth.
nao watatawala duniani.
And then they were joined in the song
Kisha wakaungana kwenye wimbo
by thousands and thousands of angels
kwa maelfu na maelfu wa malaika.
that encircled the throne,
Kisha wakaizunguka kiti cha enzi na wakaimba kwa sauti kuu, anastahili mwanakondoo
and they were singing with a loud voice, "Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth
ambaye alichinjwa ili kupokea nguvu na utajiri
and wisdom and strength and honor and glory and praise."
na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa.
And then listen.
Halafu sasa sikiliza.
Then I heard every creature in heaven and on earth
Kisha nikasikia kila kiumbe mbinguni na duniani na chini ya nchi na baharini na kila kilicho ndani yao, wakisema,
and under the earth and on the sea and all that is in them, saying, "To him who sits on the throne
kwake yeye ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi na kwa mwana kondoo ziwe sifa na heshima na nguvu milele na milele.
and to the Lamb be praise and honor and glory and power forever and ever." Everything is praising God
Kila kitu kinamtukuza Mungu
mbinguni, in heaven and on earth.
mbinguni na duniani.
Everything is praising God.
Kila kitu kinamsifu Mungu.
And that is our purpose. That's why we were created.
Na hilo ndilo kusudi hasa, hiyo ndiyo sababu ambayo sisi tumeumbwa, kwamba tulete sifa na utukufu kwa Bwana.
To bring praise and glory to God. Now, we have to do anything we can as fast as possible to make sure everything praises God. That's the task He has given us.
Sasa sisi tunatakiwa tufanye kila tunachotuweza kukifanya kwa haraka ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinamsifu na kinamtukuza Mungu, ili kuleta utukufu kwa Mungu wetu muumbaji,
To bring glory to God, the Creator. To bring glory and honor to Jesus, who gave his blood for us.
kuleta sifa na heshima kwa Yesu ambaye alitoa damu yake kwa ajili yetu, kwa kila mtu aliyeko duniani,
To every man on earth, from every people and tribe and nation.
kutoka kwenye kila taifa na kabila.
That is why we use media.
Hiyo sasa ndio sababu tunatumia media,
Because the task is great.
kwa sababu kazi ni kubwa
And God has given us tools.
na Mungu ametupa vyombo
And we can use them, and we should use them effectively for the purpose He has given us as mankind.
na tunaweza kuvitumia na tunapaswa kuvitumia ili kuweza kulitimiza lile kusudi alilotupa.
Now the question is,
Sasa swali ni,
is Christian media bringing glory to God?
je, media ya Kikristo au ya Wakristo inaleta utukufu kwa Bwana?
Or is it bringing glory to man?
Au je, inaleta utukufu kwa binadamu?
I'm involved in a network of Christian broadcasters across sub-Saharan Africa.
Mimi niko kwenye network ya media ya Wakristo katika Afrika Kati.
It's a network of about 300 different media organizations, Christian media organizations in Africa.
Ni muunganiko wa media ya Wakristo ndani ya organization kadha wa kadha hapa Afrika.
And the purpose of the network
Na kusudi la hii network
is to make sure that we join hands to make sure that the glory of God goes to every corner of this continent,
ni kuhakikisha kwamba tunaungana ili kwamba utukufu wa Mungu uweze ukasambae katika bara hili
fast and effectively.
kwa haraka na kwa ubora, kwa kutiana moyo, kuungana
Encourage each other, cooperate, avoid duplication,
na kuhakikisha kwamba hakuna kujirudia rudia, na kuungana kwa pamoja
join forces to make sure that we finish the task quickly.
ili kuhakikisha kwamba tunaimaliza hii kazi kwa uharaka.
But I tell you, it is sweating. It's very difficult.
Lakini ni kazi ngumu sana, inatoa jasho.
Because everyone is first looking for what is in it for me.
Kwa sababu kwanza kabisa kila mtu anataka angalie kwanza nitapata nini.
Will I and my organization be recognized and get glory from this?
Je, mimi na kampuni yangu tutatambuliwa kwanza?
If we try to get two or three organizations working together, there will always be someone that's saying, no, I want the glory.
Kwa hiyo tunajikuta kwamba tukiwa tunafanya kazi na makampuni mawili matatu, kuna mtu ambaye atajitokeza atasema hapana, mimi nautaka huo utukufu.
And it's enough for looking at our capital of Dar es Salaam.
Na hata tukiangalia katika jiji letu Dar es Salaam,
How many Christian radio stations do we have in Dar es Salaam?
kuna redio ngapi za Kikristo ambazo tunazo Dar es Salaam?
At least 3 or 4.
Ziko kama 3 au 4.
And what do they preach?
Na kitu gani ambacho wanakihubiri?
They preach their church.
Wanahubiri makanisa yao.
Do they preach the glory of God?
Je, wanahubiri utukufu wa Mungu?
Hopefully sometimes.
Pengine mara chache.
But too often it is just for our own glory.
Lakini mara nyingi ni kwa ajili ya utukufu wetu.
It's time for us to repent
Ni muda sasa wa sisi kutubu
and use the instrument God has given us for His glory
na kutumia vile vyombo ambavyo Mungu ametupa kwa ajili ya utukufu wake na sio kwa ajili ya utukufu wetu sisi.
and not for our glory. As we have heard here in the teaching all the time, even for artists, it's not about us, it's about God.
Na kama ambavyo tumeendelea kusikiliza katika mafundisho haya, hata tunapokuja kwa wasanii, sio kwa utukufu wetu sisi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
And so it is with media as well. It's not for us, it is for God
Kwa hiyo hivyo hivyo hata kwenye media, sio kwa ajili ya utukufu wetu, ni kwa ajili ya Mungu,
to bring glory to His name.
kuleta utukufu kwa jina lake.
We say that media has three major tasks:
Tunasema kwamba media ina kazi kuu tatu:
to inform,
kupeleka taarifa, kuelimisha
to educate, and to entertain.
na pia kuburudisha.
In those three purposes,
Katika makusudi hayo matatu,
how do you make sure that the glory of God is seen?
tunahakikishaje kwamba utukufu wa Mungu unaonekana?
Maybe you cannot preach when you bring information,
Pengine unaweza ukahubiri unapokuwa unaleta taarifa,
but you can use the right words and bring it with such a spirit so that it still gives glory to God.
lakini unaweza ukatumia maneno mazuri na ukayafanya yakae kwa namna ambayo bado italeta utukufu kwa Mungu.
The second reason why we should use media,
Sababu ya pili ambayo kwa nini tunatakiwa tutumie media
and why I believe that God has asked us to use whatever He has created for His glory,
na kwa nini na kwa sababu ambapo mimi naamini kwamba Mungu ameumba kila kitu ili tukitumie kwa utukufu wake,
is to accelerate the effort of making disciples followers of Jesus.
ni ili kuharakisha ule mkakati wa kutengeneza wanafunzi ambao watamfuata Yesu.
Because that is the task He has given to us.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo ametupa.
We all know the words of Matthew 28,
Sote tunajua maneno yaliyopo kwenye kitabu cha Mathayo sura 28
verses 18 to 20.
mstari wa 18 hadi wa 20.
Then Jesus came to them and said,
Kisha Yesu akawajia na akawaambia,
"All authority in heaven and on earth
mamlaka yote mbinguni na duniani yamepewa kwangu.
has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations,
Kwa hiyo enendeni mkafanye wanafunzi wa kila taifa,
baptizing them in the name of the Father
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey
na kuwafundisha
everything I have commanded you.
kuyafuata yote ambayo nimewaambia.
And surely I am with you always to the very end of the age."
Hakika niko nanyi siku zote hata hadi mwisho wa dahari.
What is the task that Jesus gave us?
Ni kazi gani ambayo Yesu alitupa?
Go and make disciples.
Nendeni mkafanye wanafunzi,
Teach them.
wafundisheni,
Baptize them and teach them.
wafundisheni na muwabatize kutoka kwenye kila taifa.
From every nation. He asked us to do that more than 2,000 years ago.
Ametuomba tufanye hivyo zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
But have we fulfilled it?
Lakini je, tumetimiliza?
Not yet.
Bado.
It's a little bit scary when I compare the work of the church
Kuna muda inatisha ninapoangalia kazi ya kanisa
with a company of Coca-Cola.
Na kampuni la Coca-Cola.
You know, when the Coca-Cola company was formed about 120 years ago,
Kampuni la Coca-Cola liliundwa miaka 120 iliyopita.
the founder said
Mwanzilishi alisema,
that within 100 years,
kwa ndani ya miaka 100
I foresee that everyone on earth
ninaona kwamba kila mtu duniani
should be able to have a Coca-Cola if he wants it,
atakuwa na uwezo wa kuwa na Coca-Cola atakapoitaka popote pale anapoishi duniani ndani ya miaka 100.
wherever he lives on the earth, in 100 years. Did he succeed?
Amefanikiwa?
Very much so.
Amefanikiwa sana.
I've been in the most remote corners of this continent of Africa,
Mimi nimekaa katika sehemu za ndani ndani kabisa ndani ya bara hili la Afrika,
and sometimes I've been afraid of drinking the local water,
na kuna muda nimekuwa nikiogopa nikikunywa yale maji yanayopatikana pale,
but I've always found a Coke.
lakini kila mara nimekuwa nikipata Coca-Cola.
I was in Egypt.
Nilikuwa huko Misri,
We were in a caravan riding camels,
tulikuwa juu ya ngamia na kulikuwa na joto sana.
and it was hot. And suddenly we saw a dust cloud coming from the east, I think it was.
Na ghafla tukaona wingu la vumbi likitokea huku mashariki, na tukaona farasi wakija wakikimbia haraka.
And we saw a horse. When it came closer, there was a man on the horse
Walipokaribia, kulikuwa kuna mtu alikuwa amepanda juu ya farasi.
waving a Coke in the air and said, "Do you need a Coke?"
Alikuwa anaitingisha ile chupa ya Coca-Cola hewani, anasema unahitaji Coca-Cola?
I don't know where he came from,
Sijui hata alitokea wapi, lakini kulikuwa na Coca-Cola.
but there was a Coke. I was in Eritrea on the border to Sudan,
Nilikuwa Eritrea mpakani kwenda Sudan,
a terribly hot place.
sehemu yenye joto sana.
A place where when we went there, the driver refused to drive because he thought it was too dangerous.
Sehemu ambapo tulipofika dereva alikataa kuendelea kutuendesha maana aliona ni hatari sana.
But we wanted to connect with an unreached people group.
Lakini tulikuwa tunataka tukajiunganisha na kikundi kilichokuwa kule
Remote place,
katika sehemu ya ndani kabisa, sehemu yenye joto sana.
a hot place. The hotel we stayed in, we just paid for a bed on the street. There was not even a hotel.
Mahali ambapo tulikaa tukalipia tu kitanda hapo mtaani, haikuwa hata kwenye hoteli.
But there was Coke.
Lakini kulikuwa na Coca-Cola.
It's everywhere.
Iko kila sehemu.
Why is it that the church
Kwa nini kanisa
that has the living water,
ambayo kanisa ambalo lina maji yenye uhai,
that not only quenches the thirst now, that quenches your eternal thirst,
maji ambayo hayakati tu kiu ya sasa lakini yanakata kiu katika umilele, kwa nini sasa
why is it that we, in 2,000 years, we have failed?
kwamba sisi ndani ya miaka 2000 tumeshindwa?
That's what I ask myself.
Hicho ndicho kitu ambacho najiuliza.
And I think one reason is this that I've been touched several times,
Na naamini kwamba sababu ni hii ambayo nimekuwa nikiisema mara kwa mara,
because we look too much to our own glory instead of God's glory.
kwamba sisi tunauangalia sana utukufu wetu na si utukufu wa Mungu.
We are divided.
Tumegawanyika.
Coca-Cola was one company with one strategy,
Coca-Cola ilikuwa ni kampuni moja wenye lengo moja.
but we are so divided.
Lakini sisi tumegawanyika sana.
So it takes time to fulfill the task.
Kwa hiyo inachukua muda sana kuweza kutimiliza.
But nevertheless, it is a task God has given us,
Lakini hata hivyo ni kazi ambayo Mungu ametupa na tunapaswa kuitimiliza.
and we need to fulfill it. Let me just give you a quick picture of the unfinished task in sub-Saharan Africa, because that's where we are.
Ngoja tu nikupe picha kidogo ya kazi ambayo bado hatujaitimiliza hapa katika Afrika Kati.
Both in Revelation 5 and in Matthew 28, we read of all nations that they will bring glory to God and that God wants to see them in his kingdom one day.
Tunasoma katika Ufunuo sura ya 5 na 28 ya kwamba Mungu anataka kila taifa, kila kabila lije kuwa mbele zake na kumrudishia utukufu yeye katika ufalme wake.
But if you look into the world today,
Lakini unapoiangalia dunia leo,
this morning when I checked on the internet,
asubuhi ya leo nilipoingia mtandaoni,
I confirmed again What I knew, that there are a little bit more than 17,000 people groups in the world today.
Nikathibitisha kile ambacho tayari nilikuwa ninakijua kwa kuangalia makundi kama 17,000.
And 7,143 of them have not heard the gospel. They are considered unreached.
Watu 7,143 ni watu ambao hawajawahi kuisikia Injili na wamesemekana kwamba ni watu ambao hawawezi kufikika.
41% of the world's population.
41% ya watu duniani, 41% wamezaliwa, wanaendelea na maisha yao, wanakufa,
41%. They are born, they go about their lives, they die, and no one has told them about Jesus.
na hamna mtu yoyote ambaye amewahi kuambia kuhusu Yesu.
They have not even got a chance. They have not even got a chance to glorify God.
Hawajapata hata ile fursa ya kuweza kumtukuza Mungu.
The reason they were born in the first place,
Sababu ambayo ndiyo ambayo ni kwa sababu ambayo ni ambayo wameumbiwa kabisa, kwa sababu hakuna ambaye amewaambia,
because no one told them. And that hurts my heart.
na hicho kinaniumiza moyo wangu.
That's theology of media.
Hiyo ni theolojia ya media,
To fulfill God's purpose,
kutimiliza lile kusudi la Mungu, kuleta utukufu kwa jina lake,
bring glory to his name, fill heaven with people from all nations and all tribes,
kuijaza mbingu na watu kutoka kwenye kila taifa na kabila, watu ambao wanawapenda,
people that he loves, people that he sent his son to die for,
watu ambao alituma mwanae kwa ajili yao,
that they will hear and understand and give their lives to him.
kwamba ili wasikie na waelewe na wayatoe maisha yao kwa ajili yake.
That's why I have spent my life
Hapo ambapo ndipo mimi nimeyaweka maisha yangu kutumia media ili kufanya hilo litokee.
using media to make that happen. In sub-Saharan Africa, leaving out the Arab nations,
Katika Afrika ya Kati, kuachana na mataifa ya Kiarabu,
there are 3,529 people groups.
kuna watu
3,529.
3,529,
833 of them are unreached.
watu 833 hawajafikiwa.
Let us just jump here to our region here.
Haya, sasa tuangalie hata ukanda wetu huu.
The area which we call Swahili Coast, the area along the east coast of the continent.
Maeneo ambayo tunayaita ni pwani huku visiwani.
Wow. 370 people groups live in this area of Africa, this region of Africa.
Watu 370 wanaishi katika ukanda huu wa pwani, Uswahili huku mashariki,
And 104 of them have not heard about Jesus.
na watu 104 hawajasikia kuhusu Yesu. Makabila 104 hawajasikia kuhusu Yesu.
We have a task to do,
Tuna kazi ya kufanya
and we need to do it fast.
na tunahitaji kuifanya kwa uharaka, na tunavyo vyombo,
And we have the tools. We need to use them, and we need to use them for the right purpose,
tunahitaji kuvitumia, na tunahitaji kuvitumia kwa kusudi sahihi, kuleta utukufu kwa Mungu
bringing glory to God and making disciples.
na kufanya wanafunzi kwa ajili yake.
But how can we do that?
Lakini sasa tunawezaje kufanya hivyo?
This is why we need to bring glory to God and make disciples.
Hii ni kwa nini ambao tunatakiwa tulete utukufu kwa Mungu na kufanya wanafunzi kwa ajili yake.
But how?
Lakini sasa kwa namna gani?
Well, there are a lot of technical hows.
Kuna namna nyingi,
Yeah. But I want to give us the how of our hearts.
lakini sasa mimi nataka nitoe ni namna gani za kutoka mioyoni kwetu.
We need to have the right hearts.
Tunahitaji kuwa na mioyo sahihi.
That's where it starts.
Hapo ndipo ambapo inaanzia.
Then we can learn the task and the skills.
Ili tuweze kujifunza kazi na uwezo ambao tunahitaji kuwa nao.
But first of all, the heart needs to be right.
Lakini kwanza moyo unatakiwa uwe sahihi.
We need to have the heart of God.
Tunahitaji tuwe na moyo wa Mungu.
If we are the children of God,
Kama sisi ni watoto wa Mungu,
we have his DNA.
tunayo DNA yake ndani yetu.
Vinasaba.
Tunavyo vinasaba vyake ndani yetu.
And one of the most important DNA of God
Na ndani mojawapo ya vinasaba vya muhimu kabisa vya Mungu ni upendo.
is love. Mark chapter 12, verse 28, we read like this.
Marko sura ya 12 mstari wa 28 inasomwa hivi.
One of the teachers of the law
Mmojawapo wa walimu wa sheria
came and heard them debating.
akaja na kuwasikiliza wakizungumzia,
Noticing that Jesus had given them a good answer, he asked him,
akiangalia kuwa Yesu alikuwa amempa jibu zuri, akawauliza,
of all the commandments,
kati ya amri zote
which is the most important?
ipi ni muhimu kuliko yote?
The most important one,
Ya muhimu kuliko zote,
answered Jesus, is this: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one.
akajibu Yesu, ni hii: sikia o Israeli, Mungu wetu Bwana wetu, Mungu wetu ni mmoja.
Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote.
The second is this:
Nayo ya pili ni hii:
love your neighbor as yourself.
mpende jirani yako kama unavyojipenda.
There is no commandment greater than this.
Hakuna amri kuu zaidi ya hizi.
Love God.
Mpende Mungu,
Love your neighbor.
mpende jirani yako,
Love people.
wapende watu.
God so loved the world
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
that he gave his son. There is no greater love than God's love.
Hakuna upendo mkuu zaidi ya upendo wa Mungu.
When we are born again,
Tunapokuwa tumezaliwa upya,
we get his DNA in us.
tunavipata vile vinasaba vya Mungu ndani yetu.
And the most important of those DNAs is love.
Na vinasaba vya muhimu kuliko vyote ni upendo.
How is that reflected?
Sasa hiyo huwa inaonekana vipi?
Even the love to God
Hata upendo kwa Mungu
is worth nothing.
ni
Our love to God is worth nothing
upendo wetu kwa Mungu ni kama si kitu
if we do not also love people.
kama hatuwapendi watu.
Because that's where God's love is directed.
Kwa sababu hapo ndipo ambapo upendo wa Mungu umeelekezwa.
And how can I show love to God
Na ninawezaje kuonyesha upendo kwa Mungu kama ninamchukia ndugu yangu?
if I hate my brother? And you know what I have noticed?
Na unajua ni nini ambacho nimekitambua?
That in church we talk a lot about love,
Kanisani tunaongea sana kuhusu upendo,
but then we talk negatively about some people.
lakini hapo hapo tunaongea vibaya kuhusu watu wengine.
Sometimes even within people within the church.
Saa nyingine tunaongea vibaya hata kuhusu watu ambao wako ndani ya kanisa.
Sometimes people outside the church in our community.
Saa nyingine tunaongelea watu vibaya walio nje ya kanisa letu, ndani ya jamii zetu.
And maybe more so, we talk negatively about people we don't know very well.
Na zaidi ya yote tunaongelea vibaya sana kuhusu watu ambao hatuwajui vizuri.
How can you, as God's people,
Sisi kama watu wa Mungu,
talk negatively about Muslim Islamists and terrorists?
unawezaje kuongelea vibaya kuhusu Waislamu na magaidi?
Jesus loves them.
Yesu anawapenda.
He died for them.
Alikufa kwa ajili yao na anatamani awaone mbinguni.
He's longing to see them in his heaven. These are people that are just blinded by the lies of the devil.
Hawa ni watu tu ambao wamepofushwa na uongo wa shetani,
But still Jesus loves them.
lakini bado Yesu anawapenda.
Still Jesus died for them.
Bado Yesu alikufa kwa ajili yao.
We read about one of the greatest terrorists of all times in the Bible.
Tunasoma kuhusu gaidi mkuu wa nyakati zote kwenye Biblia.
His name was Paul.
Jina lake alikuwa anaitwa Paulo.
Saul at that time, yes.
Sauli katika kipindi hicho.
He became one of the greatest apostles.
Yeye alikuja kuwa mmojawapo wa wanafunzi wakuu sana.
But he started out his life
Lakini alianza maisha yake
guided by lies.
akiwa ameongozwa na uongo.
But he found the truth.
Lakini akaja kuupata ukweli na maisha yake akabadilika,
And his life was turned around. And it became one that brought a lot of glory to God.
na akawa mmojawapo wa wale ambao walileta utukufu mwingi kwa Mungu.
You don't know the purpose of God in other people's lives.
Wewe haujui kusudi la Mungu ndani ya maisha ya watu wengine.
You just have to be faithful
Wewe unahitaji tu kuwa mwaminifu na kuwa mtu ambaye anamtii Mungu, kuwapenda watu, kuwaonyesha upendo wa Mungu
and obedient to love people, show them God's love, and let God and the Holy Spirit and His Word work in these people
na kumruhusu Mungu na Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya watu hao ili kuyabadilisha maisha yao,
to turn their lives around, become a blessing for God's kingdom,
ili wakawe baraka kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kuleta utukufu kwa jina lake.
and bring glory to His name. Last week,
Wiki iliyopita
we were with our MC here and some other people. We were in Tunduru, south of Tanzania.
tukiwa na mshereheshaji wetu na watu wengine tulikuwa pale Tunduru,
And we were training people, pastors and media people on how to bring people to Christ
na tulikuwa tukiwaelimisha na kuwaelekeza wachungaji na watu wa media ni namna gani ya kuwaleta watu kwa Kristo,
using principles we call disciple-making movement, or DMM.
kutumia mikakati ambayo tunaiita kuwaleta wanafunzi kwa Yesu.
And one thing we teach is upendo kwa matendo.
Na kitu kimoja ambacho tunafundisha ni acts, ni love by acts.
And we gave the homework to the participants in the afternoon to go home and show love by their acts.
Na tukawapa kazi wale washiriki kwamba waende sasa nyumbani, waende wakaonyeshe upendo kupitia matendo yao.
And these are people living in a Muslim community,
Na hawa ni watu ambao wanaishi kwenye jamii za Kiislamu.
among people that have burned their churches.
Watu wameyachoma makanisa yao.
It has actually happened there.
Imetokea hivyo kule.
And one bishop told me that his car was burnt.
Na bishop mmoja akaniambia kwamba gari lake lilichomwa.
But as we started to study the Word of God and seeing that God loved everyone, he woke up and he realized that I've been hating these people and I shouldn't. I should love them.
Lakini baada ya kuendelea kulisoma neno la Mungu akaja akagundua kwamba nimekuwa nikiwachukia watu hawa, lakini nimekuwa nikikosea, ninatakiwa niwapende.
And love in action can be very simple.
Na unajua upendo kwa kutenda inaweza nikawa ni kitu rahisi sana, na inaweza ikafungua milango.
And it can open doors. One guy, he came and told us
Mtu mmoja alitufuata akatuambia
that when he came home in the afternoon,
kwamba alipoenda nyumbani mchana huo akakuta kwamba jirani yake,
he found that his neighbor, someone who he hadn't had a good relationship to,
mtu ambaye alikuwa hana mahusiano mazuri naye,
he hadn't swept his yard. It was dirty.
alikuwa hajafagia ule uwanja wake, palikuwa ni pachafu.
So he took his broom and he went there and swept his yard.
Yeye akachukua ufagio wake akaenda akamsaidia kufagia uwanja wake.
And the neighbor came out and said, "No, no, no, you cannot do this.
Yule jirani akatoka nje akasema, hapana, hapana, huwezi ukafanya hivi.
Why are you doing this?"
Kwa nini unafanya hivi?
I said, I realized that I love you.
Akasema, nimegundua kwamba ninakupenda, ndio maana ninafanya hivi.
That's why I'm doing this. And you know what happened?
Na unajua nini kilichotokea?
The situation and the relationship changed immediately.
Ile hali na mahusiano yao yakabadilika ghafla.
Another young man,
Na mtu mwingine, kijana mdogo,
in the morning coming back to report what he had done,
asubuhi kuja kuyasema yale ambayo aliyafanya,
he realized he had to charge his phone. He had no electricity home, so he went to a kiosk to charge his phone for some short while.
akagundua kwamba simu yake ilikuwa haina chaji. Kwa hiyo akawa ameenda kwenye kioski ili aweze kuchaji simu yake.
While waiting, another man came with his smartphone and had some problems.
Wakati anasubiri, mtu mwingine akaja na simu yake, na simu yake ilikuwa ina shida.
And this guy waiting, he said, "Can I look at your phone?"
Na huyu mtu ambaye anasubiri akamwambia, ninaweza kuangalia simu yako?
And he realized this is a simple setting problem. I can fix it.
Akamwambia, naona kwamba hii simu yako ina shida tu ya setting, naweza kukusaidia kurekebisha.
So he changed the settings and the phone Started to work.
Kwa hiyo akamsaidia akabadilisha setting, alafu simu ikaendelea kufanya kazi vizuri.
And the guy asked, so how much do I pay?
Na yule mtu ambaye alikuwa na shida ya simu akamuuliza yule kijana, nikulipe shilingi ngapi?
You don't pay anything.
Akamwambia usinilipe chochote, mimi nilikuwa tu nasubiri.
I was just waiting here. I said, what?
Akasema nini?
Help without payment from a stranger.
Unanisaidia bila kunitoza hela na sikujui.
Can I have your telephone number? We need to get to know each other.
Akamwambia ise, nahitaji namba yako ya simu, tunahitaji kujuana, kufahamiana.
And one of the most amazing testimonies was from the pastor of the church where we gathered.
Na moja wa shuhuda ambazo zilikuwa nzuri sana ni ya mchungaji ambapo tulikuwa tumekutania.
He told us that in the afternoon he was to go to a branch church with his motorbike.
Alituambia kwamba mchana ilimpasa aende kwenye tawi lingine la kanisa kwa pikipiki yake.
When he started to go out of town,
Alipoanza kutoka mjini,
he saw one of the big famous sheikhs standing along the road waiting for transport.
akamwona shehe mmoja maarufu wa hapo akiwa amesimama barabarani anasubiri usafiri.
So he stopped and he asked, where are you going?
Akasimama, akamuuliza unaenda wapi?
He said, I'm going to a village.
Akamwambia mimi naenda kwenye kijiji kimoja.
It's the same village where I'm going, so hop on.
Akamwambia ni kijiji ambacho hicho hicho mimi pia naenda, basi panda.
So here's the pastor
Kwa hiyo mchungaji yuko hapa amembeba shehe nyuma kwenye pikipiki na wanaenda kwenye hicho kijiji.
with a sheikh on the back of the motorbike, and they go out to the village. As they arrive, the sheikh asks,
Walipofika, yule shehe akamuuliza, nikulipe shingapi?
how much should I pay? And the pastor says, nothing.
Mchungaji akamwambia, usinilipe kitu.
And the sheikh says, what?
Na huyo shehe akabaki akashangaa, nini?
I've never got a free ride before.
Sijawahi kupata usafiri wa bure.
Why are you doing this?
Kwa nini unafanya hivi?
And the pastor says, because of God's love.
Na mchungaji akamwambia, kwa sababu ya upendo wa Mungu.
And the sheikh says, give me your telephone number.
Na shehe akasema, naomba namba yako ya simu.
We need to meet.
Tunahitaji kukutana.
We need to discuss.
Tunahitaji kujadili.
Do you see?
Unaona?
Do you see what love does?
Unaona kitu ambacho upendo unafanya?
And that is the heart we need to have when we use media.
Na huo ndio moyo ambao tunahitaji kuwa nao tunapotumia media.
We need to use media in such a way
Tunahitaji kutumia media kwa namna ambayo
that it opens the hearts of the audience
ya kwamba inafungua mioyo ya watazamaji, wasikilizaji kwa ajili kuona upendo wa Mungu
to God's love, so that they want to have it.
ili wapate kutaka kuupata.
The world must see
Dunia inatakiwa ione
that these people have something that we do not have.
ya kwamba hawa watu wana kitu ambacho sisi hatuna.
That is what brings glory to God.
Hicho ndicho ambacho kinaleta utukufu kwa Mungu.
And that is what will make disciples.
Na hivyo ndivyo namna ambayo tunatengeneza wanafunzi kwa ajili ya Yesu.
So,
Kwa hiyo
the theology of media
theolojia ya media
is not the theology of media, but the theology of disciples.
sio theolojia ya media, lakini hasa ni theolojia ya wanafunzi.
But we as disciples
Lakini sisi kama wanafunzi tunaweza kutumia vyombo
can use tools to accelerate
ili kuharakisha
the purpose of God in our lives
lile kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu na neno na kazi ambayo Mungu ametupa,
and the work that God has given us to bring God's glory to all the earth,
ili tulete utukufu wa Mungu ndani ya dunia nzima kwa watu wote na mataifa yote, na tukapate kufanya wanafunzi kwa ajili ya Bwana.
to all people and all nations, and make disciples of them. How can we do that effectively
Tunawezaje kufanya hivyo kwa ubora
while we are entertaining, educating, and informing?
wakati tunaburudisha, tunaelimisha na kutoa taarifa?
If we are driven by God's love, we can do it right.
Kama tunaongozwa na upendo wa Mungu, tunaweza tukaifanya kwa usahihi na kwa uzuri.
Thank you, and God bless.
Asanteni na Mungu awabariki.
I think we have another speaker that will continue
Nadhani tuna mwezeshaji mwingine ambaye anaendelea
with another theme on Christian media. So, Brother Bayana, welcome.
na adhima nyingine ya media ya Kikristo, kwa hiyo karibu sana.
I don't know if you have ever experienced a situation where you think you are clever among your people, but when you go into another place, you don't look clever at all.
Sijui kama kuna ambaye amewahi kupata hali ya kwamba unajiona kwamba una akili, lakini unapofika sehemu nyingine unajiona kwamba hauna akili sana.
About some 15 years ago,
Kama miaka 15 iliyopita
I visited the United States of America,
nilitembelea Dynamic State kule Marekani,
and we were at a gathering.
na tulikuwa katika kusanyiko.
Somehow my tummy started acting up,
Kwa namna moja au nyingine tumbo langu likaanza kunisumbua
and I decided to go to the bathroom.
na nikaamua kwenda maliwatoni.
I will not tell you what I was doing there.
Sitakwambia nilikuwa nafanya nini huko, lakini nilipomaliza
But when I finished, I looked for the knob to flush,
nikaanza kutafuta kile kidude ambacho kitanisaidia mimi kuflash, na sikukiona.
and I couldn't see it. And I said, sometimes, they put strings in the bathroom.
Na nikasema aha, saa nyingine wao wanaweka vikamba fulani hivi huku ndani.
I couldn't see one.
Sikuona hata moja.
And I said, there must be a button somewhere.
Nikasema ha, kutakuwa labda kuna kitu cha kubonyeza mahali fulani.
And there was no button.
Na hakukuwa na kitu kama hicho.
At this moment, I started becoming desperate.
Katika huu muda sasa nikaanza kuwa na mawazo.
I was already done and ready to go out.
Nilikuwa tayari nimemaliza na nataka kuondoka, lakini nilikuwa najiuliza,
But I was asking myself, what will people say about this African young missionary
watu watasema nini kuhusu huyu missionary kutoka Afrika
who used the toilet
ambaye ametumia hichi choo na hajaflashi?
and did not flush? So I started looking more aggressively at the room,
Kwa hiyo nikaanza sasa kuangalia ndani ya hicho chumba,
under the toilet seat,
chini ya kile choo, katika kila ukuta,
on every wall, on the roof.
juu katika bati, lakini hakukuwa na kitu.
But there was nothing. Eventually,
Hatimaye nikakubali
I accepted that I think I'm a clever man back home, but here, I'm not as clever.
kwamba kule nyumbani ninadhani kwamba nina akili sana, lakini huku sio hivyo.
So like a lamb, I walked to the door,
Kwa hiyo kama mwanakondoo nikaenda mlangoni
about to give myself to the sacrifice of shame.
kuamua kwamba nijitolee sadaka ya aibu.
And the moment I opened the door,
Na muda ule nilipofungua mlango
I heard a big noise behind me.
nikasikia kelele kubwa nyuma yangu.
And that's how they flushed that toilet.
Na hiyo ndio namna ambavyo wanatumia kuflash vyoo.
I came out of the toilet, not sure whether to feel sorry for myself
Nikatoka sasa kutokujua kwamba nijihurumie au nisijihurumie au nitabasamu,
or to smile. But anyways, I went out.
lakini hata hivyo nikatoka.
And I sat down and started thinking about
Na nikakaa chini nikaanza kufikiria
how sometimes in life
jinsi gani mara nyingine katika maisha
we have to be humble enough to ask,
lazima tuwe wanyenyekevu vya kutosha ili kuuliza, lakini pia kukubali
but also accept that there may be certain things that operate in a certain way in your country,
ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanya kazi kwa namna fulani katika nchi yako,
but they don't operate like that in other countries.
lakini havifanyi kazi hivyo katika nchi nyingine.
Today we're talking about contextualization.
Leo
What is contextualization?
Kufanya mambo kwenye mazingira yetu, kuelewa mazingira.
tunaongelea kuhusu kufanya mambo katika mazingira yetu.
Contextualization
Kufanya kazi katika mazingira yetu
is basically packaging your message within the context or the setting of the locality.
ni hasa hasa kufungashia ujumbe wako katika dhima ya mahali ambapo ulipo.
There are certain things
Kuna vitu baadhi
that will make sense in Tanzania,
ambavyo vitaleta maana Tanzania,
but they will not make sense in Malawi.
lakini havitaleta maana Malawi.
There are certain things that would be considered offensive in Kenya,
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vitaonekana kama ubaya Kenya,
but not so in Arusha.
lakini sio hivyo Arusha.
That's what we're talking about.
Hicho ndicho ambacho tunakiongelea.
For us to be effective gospel messengers,
Kwa ili sisi tuwe wasambazaji wa injili wazuri,
we have to understand what is the importance of contextualization.
lazima tuelewe umuhimu wa kufanya mambo na kuyaelewa katika mazingira yetu.
At this moment, I'll ask you,
Katika wakati huu nitakuuliza wewe,
what do you think is the importance
unadhani nini ni umuhimu
of putting a message within the context of the local people?
wa kufungasha au kuweka ujumbe ndani ya dhima ya watu wa mahali fulani?
Any hand?
Mkono wowote?
I'm waiting for you.
Ninakusubiri.
Why do you think it is important
Unadhani ni kwa nini ni muhimu
to put your messages, whether it is a song, a radio program, a poem, within the context of the local people?
kuweka ujumbe wako, iwe ni wimbo, iwe ni kipindi cha redio, iwe ni shairi, ndani ya dhima ya watu wa mahali fulani?
Mkono? Pastor here?
Ili watu wanielewe kile ninachotaka kuwaambia.
For people to understand that which he wants to tell them.
Thank you very much. Thank you very much.
Asante sana sana.
Asante sana. It's very easy to understand certain messages when they are put in the story of the local people.
Ni rahisi sana kuelewa jumbe fulani zinapowekwa ndani ya dhima ya watu wa mahali fulani.
Some of you might have heard the story called Peace Child.
Wengine wenu mnaweza mkawa mmesikia hadithi ya mtoto wa amani.
It's actually a book that was written by Don Richardson,
Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Don Richardson.
a Canadian missionary
Ni missionary kutoka Canada
who worked in Papua New Guinea
ambaye amefanya kazi Papua New Guinea,
as well as Indonesia.
pia amefanya kazi Indonesia.
When he went to New Guinea,
Alipoenda kule New Guinea
he found that there were tribes that were fighting.
akakuta makabila ambayo yalikuwa yanapigana.
And each time tribes would fight,
Na kila mara makabila yalipopigana,
for them to reach a truce,
ili wao wafikie sasa makubaliano,
one tribe had to take a baby, a child,
kabila moja lilitakiwa kuchukua mtoto na wawape kabila lile lingine
and hide as a sign of saying, we don't want to fight anymore.
kama ishara ya kusema hatutaki kupigana tena, tunataka amani.
We want peace. So this child, this baby, was called the Peace Child.
Kwa hiyo mtoto huyu alikuwa anaitwa sasa mtoto wa amani.
And what Don Richardson wrote,
Na kitu ambacho Don Richardson aliandika,
he began to explain to the people
alianza kuwaelezea watu hawa
that God was at war with sinful people,
ya kwamba Mungu alikuwa katika vita na watu wenye dhambi,
but he wanted peace with the people.
lakini alitaka amani na watu hawa.
So he sent his only son, Jesus Christ,
Kwa hiyo akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anataka amani nao.
because he wanted peace with them. And this son was killed on the cross
Na huyu mtoto alikufa pale msalabani ili tuwe na amani na Mungu.
so that we could have peace with God. And when this story was shared,
Na hii hadithi ilipopelekwa kwa watu, kijiji kizima kilikuja kwa Bwana.
the entire village came to the Lord. That is what is contextualization.
Hicho sasa ndicho ambacho tunaongelea, kufanya mambo yaeleweke katika mazingira.
When you put a message within the context of the people,
Unapoweka ujumbe katika dhima ya watu,
one, they understand it better.
watakwenda kuielewa zaidi.
Secondly, what do you think is the other importance?
Ya pili, unadhani umuhimu mwingine ni nini?
Mkono?
A hand?
What do you think is the other importance?
Unadhani umuhimu mwingine ni nini?
I would say that the second point, oh, there's a hand, there's a mkono here.
Mimi nitasema kwamba
Go ahead.
I think we don't know what kind of mistakes we do when we communicate a message in our own background and context. There are many mistakes that have been done producing media or other things.
Communicating the wrong thing without knowing that we can communicate the wrong thing. Avoiding mistakes.
Avoiding mistakes.
Kuepukana na makosa.
So it helps us to avoid mistakes.
Inatusaidia sisi kuondokana au kuepukana na makosa.
Asante sana.
Thank you very much.
But also, it makes the message relevant.
Lakini pia inafanya ule ujumbe uweze kueleweka, uhusanishwe na hao watu.
Go to the ministry of Jesus.
Nenda kwenye huduma ya Yesu.
And how many times he gave a story of a farmer,
Na mara ngapi alitoa hadithi kuhusu mkulima, hadithi ya mvuvi,
a story of a fisherman, a story of a tax collector.
hadithi ya mtoza ushuru.
Because those stories made sense to the people of that day.
Lakini kwa sababu hizo hadithi zilikuwa zinaeleweka na watu wa siku hizo, walizielewa, zilikuwa za kueleweka kwao.
They understood them. They were relevant to them. So that's another importance of contextualization.
Kwa hiyo huo ni umuhimu wa pili wa kufanya mambo yaeleweke katika mazingira ya watu.
You bring the message back home.
Unauleta ujumbe urudi nyumbani.
People are able to relate.
Watu wanakuwa wanaweza kujihusisha au kujihusanisha na ujumbe huo.
But also, it brings a sense of ownership.
Lakini pia inaleta ile hali ya kuona kwamba hichi kitu ni chetu.
Because they say, wow, this is one of our stories.
Kwa sababu wanasema hii ni moja ya hadithi zetu.
So I will not take stories from America or from Malawi to bring to Tanzania.
Kwa hiyo mimi sitatoa hadithi kutoka Marekani au Malawi na nizilete Tanzania.
But I'll bring stories from Mbeya,
Lakini nitatoa hadithi au habari kutoka Mbeya, kutoka Arusha,
from Arusha, so that they make sense to the Tanzanian.
ili ziweze kueleweka na kuwa na maana kwa Watanzania.
That way, the Tanzanian feels that our culture is also important,
Kwa namna hiyo, Watanzania wanahisi kwamba tamaduni yetu pia ni ya muhimu,
that we can actually be able to teach using our own culture.
kwamba pia tunaweza kufundisha pia kwa kutumia tamaduni zetu.
There is a sense of ownership.
Kunakuwa kuna hali ya kuona kwamba hichi kitu ni chetu.
Failure to contextualize our messages
Kushindwa kufanya jumbe zetu ziweze kuwa katika kueleweka katika mazingira inaweza ikaleta hali ya ubaya.
can be offensive. I remember my college days.
Nakumbuka katika siku nikiwa chuo, tulikuwa katika kanisa
We were in a chapel, and there was a speaker who had come from the US, a very good preacher.
na kulikuwa na msemaji ambaye alikuwa ametoka Marekani, mhubiri mzuri sana.
He opened his sermon
Akafungua neno lake
by sharing a vivid graphic story of how his son was born.
kwa kutoa habari au ya jinsi ambavyo mtoto wake alizaliwa.
So he was describing to us, the Malawians,
Kwa hiyo yeye alikuwa anatuelezea sisi watu wa Malawi
how his wife in the hospital
jinsi gani mke wake katika hospitali alikuwa anapitia huu uchungu,
was going through this pain, and how the doctors and himself
na jinsi gani madaktari na yeye
were telling this woman to push.
walikuwa wanamwambia mwanamke huyu asukume,
And he explained a very graphic detail of what was going on
na akaeleza kwa undani kabisa mambo ambayo yalikuwa yakiendelea
and how he participated in the pulling of the baby.
na jinsi gani alihusika katika kumvuta yule mtoto.
And he said this baby had mucus, blood, and all kinds of things.
Na akasema huyu mtoto alikuwa na makamasi na damu na mambo mengine, na akambusu mtoto huyo, na akasema katika muda huo huyu mtoto wangu wa kiume
And he kissed this child. And he said at that moment, this son of mine had done nothing to deserve my love,
alikuwa hajafanya kitu ili kustahili upendo wangu, lakini nilimpenda sana.
but I loved him so much. That's how God loves you,
Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Mungu anakupenda.
in spite of anything that you have done.
Haijalishi kwamba umefanya nini.
The story seemed to have a very good theological meaning,
Habari hiyo au hadithi hiyo ilikuwa inaonekana kuwa na imebeba maana nzuri ya kithiolojia.
but you should have looked at the audience.
Lakini ungeangalia sasa watu wanaomsikiliza.
All the women in the chapel from Malawi were looking down.
Wanawake wote ndani ya kanisa wa Malawi walikuwa wameangalia chini, kwa sababu kwa tamaduni yetu
Because in our culture, you don't talk about what happens in the labor ward.
hauongelei nini kinachoendelea katika wodi ya wamama.
So the men were laughing.
Kwa hiyo wanaume walikuwa wanacheka,
Some of them were finding it interesting.
wengine walikuwa wanaona kama inaleta uvuvio fulani, lakini wanawake ilikuwa ni jambo la kuaibisha.
But for the women, it was a humiliating experience. And so he lost it all.
Kwa hiyo akawa amepoteza vyote.
Powerful story.
Habari yenye nguvu, lakini katika dhima ambayo sio.
Wrong context. Hallelujah.
Haleluya.
It's important to know that when we don't package our message according to the locality of our place, we can easily be offensive.
Ni muhimu kujua ya kwamba tusipofungasha jumbe zetu katika dhima ya watu wa mahali fulani, inaweza ikawa inaleta kukwaza.
Now, let's go ahead
Kwa hiyo sasa tuendelee
and find out how do we begin to contextualize.
na tuangalie sasa tunawezaje kufanya jumbe zetu ziweze kueleweka katika mahali fulani.
First of all, let's do what is called a baseline survey.
Kwanza kabisa tufanye kitu ambacho kinaitwa baseline survey, au tufanye kitu kinachoitwa mapping.
Or you can do what is called mapping. Find out,
Tafuta
who am I talking to?
ni nani ninaongea naye.
It was very difficult to prepare my message when I was coming here
Ilikuwa ni vigumu sana kuandaa ujumbe wangu nilipokuwa nakuja hapa, kwa sababu sikujua ni aina gani ya watu wako hapa.
because I didn't know what kind of people were here. One of the things that you should do
Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya
is when you're going to a particular place, to speak, to teach, to sing, ask, who am I going to talk to?
ni kwamba unapoenda mahali fulani kuongea, kufundisha, kuimba, uliza, ninaenda kuongea na nani?
Can you imagine if there were 5-year-olds
Unaweza ukafikiria kimfano kungekuwa na watoto wa miaka 5,
and then I start talking about eschatology,
alafu ninaanza kuongelea kuhusu eschatology,
hermeneutics,
mambo ya siku za mwisho.
and what have you? It would not be relevant to that audience.
Isingekuwa ya muhimu au ya kuelewekwa kwa watu hao.
Have you ever seen a young pastor who has just learned Greek or Hebrew?
Umewahi kumuona mchungaji kijana ambaye ametoka kujifunza Kiyunani
And how they think everybody should know Greek and Hebrew in the church?
na jinsi gani ambavyo wanaona kwamba kila mtu kanisani anatakiwa ajue Kiyunani na Kiebrania?
They can't say 10 sentences without throwing a Greek word.
Hawawezi kusema sentensi 10 bila kutupia hapo neno la Kiyunani.
They think they're being impressive,
Wanafikiria kwamba wanaonekana maridadi,
but you can actually put off people.
lakini unaweza ukawafanya watu wakwazike.
We have a young pastor in our church who is doing internship.
Tuna mchungaji kijana kanisani kwetu.
I'm going to be meeting him next week when I go back
Nitakuwa nikikutana naye wiki ijayo nitakaporudi kumwambia kitu hichi hichi,
to tell him the same thing. Because he uses an average of 10 to 15 Greek or Hebrew words
kwa sababu anatumia maneno 10 hadi 15 ya Kiyunani au Kiebrania ndani ya neno la nusu saa.
in a half-hour sermon. So we need to be careful.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini.
Map your audience.
Kwa hiyo unatakiwa kufanya mapping.
Ask yourself, who am I talking to?
Jiulize kwamba ninaongea na nani.
You can even ask yourself,
Unaweza hata ukajiuliza
what is the financial position of this community?
ni nafasi gani ya jamii hii ina nafasi gani ya kiuchumi.
I once preached in a very rich church
Siku moja niliwahi kuhubiri kwenye kanisa tajiri sana katika bonde la Silicon, katika huko California.
in the Silicon Valley in Northern California. I was told you cannot talk about money in this church in a way that will offend people
Niliambiwa huwezi kuongelea kuhusu pesa kwenye hili kanisa katika namna ambayo itawakwaza watu, kwa sababu kila mtu hapa ni tajiri.
because everybody here is rich. They own this mega million mansion.
Wana hizi nyumba za mamilioni.
And my heart grieved.
Na moyo wangu ukawa umejisikia vibaya.
When you speak in that church and you talk about poverty,
Tunapoongea kanisani na uongee kuhusu umaskini, hakuna mtu anakuelewa,
nobody understands you. Because they are not poor at all.
kwa sababu hakuna maskini hata mmoja.
These are rich people.
Hawa ni watu matajiri.
Each family has a sports car
Kila familia ina gari zuri kwa ajili tu ya kujiburudisha.
just for fun. They have at least 3 or if not 4 vehicles.
Wana kama kuanzia magari 3 hadi 4.
They have a house in Yosemite for vacation.
Wana nyumba kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kwenda kutembelea, nyumba ya kutembelea, nyumba ya kupumzikia na nyumba ambayo wanaishi.
A vacation home. And then they have a house where they sit in. When you go into the house, remember when going into one house, there's a remote for the shower.
Ukiingia ndani ya nyumba kuna remote kwa ajili ya bafuni, maji yatoke.
So when you wake up, you press the remote
Kwa hiyo ukiamka unaibonyeza hiyo remote, alafu inayafanya sasa maji yawe ya moto.
and it warms up the water. You go and take a bath and you switch off the remote.
Unaenda unaoga, alafu unazima ile remote.
There's so many things in there
Kuna vitu vingi sana huko
that show that these people are rich.
ambavyo vinaonyesha hawa watu ni matajiri.
And when you talk about poverty,
Na unapoongelea umaskini hawawezi wakakuelewa.
they will not understand you. You have to understand the context
Unatakiwa uielewe sasa ile dhima ya watu ambao unaongea nao.
of the people that you're talking to. Sometimes you go to a people who are not as educated.
Mara nyingine utaenda kwa watu ambao hawajaelimika sana,
And if you try to impress them
na utakapotaka sasa uonekane maridadi kwao
with what you have learned from Albert Einstein
kwa ambayo umejifunza kutoka kwa Albert Einstein
and Pythagoras theorem,
na theory ya Pythagoras ndani ya fizikia, utawapoteza.
you lose your audience. Talk to them about cassava.
Ongea nao kuhusu mihogo.
Talk to them about the animals in the bush.
Ongea nao kuhusu wanyama walioko ndani ya vichaka.
Talk to them about the stories that they can relate to.
Ongea nao kuhusu habari au hadithi ambazo wanaweza kujihusanisha nao, kwa sababu hicho ndicho ambacho kitaeleweka kwao.
Because that's what will make sense. I hope I'm making sense.
Natumaini kwamba naeleweka.
So I talked about mapping.
Kwa hiyo nimeongelea kuhusu mapping.
Ask yourself the question, who am I talking to?
Jiulize kwamba ninaongea na nani.
Now, after you have found that, or you have answered that,
Baada ya kulijibu hilo,
you may even want to ask yourself,
unaweza sasa ukajiuliza
what's the dominant gender?
ni jinsia gani ambayo iko kwa wingi.
Ask yourself, what's the age group?
Jiulize ni umri gani uko mahali hapa, kwa sababu vyote hivyo ni vya muhimu
Because all that is important if you're going to successfully contextualize your message.
kama unataka ujumbe wako uwafikie watu katika dhima yao.
There is a Hollywood movie star.
Kuna msanii mmoja kutoka Hollywood
Mel Gibson is his name.
anaitwa Mel Gibson.
He acted in a movie, What Women Want.
Aliigiza kwenye movie inayoitwa Nini ambacho wanawake, kitu ambacho wanawake wanataka.
In this movie,
Kwenye movie, kwenye filamu hii,
Mel Gibson was able to hear what women were thinking.
Mel Gibson alikuwa ana uwezo wa kusikia vile ambavyo wanawake wanaviwaza.
So this woman would be thinking, oh, if this man just made tea for me.
Kwa hiyo mwanamke huyu anaweza akawa anafikiria,
And he would go right there and make tea for her.
mwanamke huyu mwanaume angeweza tu kunitengenezea chai. Kwa hiyo yeye anaenda anatengeneza chai.
This woman would be thinking, man, this man is so handsome.
Mwanamke huyu akawa anafikiria, mwanaume huyu ni mzuri sana, natamani hata angenikumbatia.
I wish he gave me a hug. And Mel Gibson would go and give that woman a hug.
Alafu Mel Gibson anaenda anamkumbatia.
It made him very famous among the women.
Ikamfanya awe maarufu sana kwa wanawake, akawa anapendwa sana.
He was a lovable person. In fact, most men watching that movie will feel jealous.
Hata hivyo wanaume wengi waliokuwa wanaangalia filamu hiyo wakawa wanasikia wivu,
Because we wish we had that magic.
kwa sababu tunatamani tungekuwa na uwezo huo kuweza kujua kile ambacho mwanamke anataka, kujua mabinti zetu wanataka nini.
To know what our women want. To know what our daughters want. But that's where the context is.
Lakini hapo ndipo ambapo dhima ipo.
If you understand what the local people want,
Kama unaelewa wale watu wa mahali fulani wanataka nini, utakuwa maarufu kwao katika kuwafikia,
you'll be a star in reaching them. Because you will package the gospel in a way that resonates or makes sense to them.
kwa sababu utaifungasha Injili kwa namna ambayo inaeleweka kwao, na hiyo itakufanya uwe na nguvu.
And that makes it powerful. So do you understand your people?
Kwa hiyo unaelewa watu wako?
Do you understand your local people?
Unaelewa watu wako mahali hapo?
Many times,
Mara nyingi
Africans have become copycats.
Waafrika tumekuwa watu wa kuigaiga,
Because so-and-so in England
Kwa sababu fulani huko Uingereza anaimba hivi, na sisi tunataka kuimba hivyo hivyo.
is singing like this, we also want to sing the same. In fact, sometimes, even how people preach.
Na mara nyingine hata jinsi ambavyo watu wanahubiri.
I remember a time when TV became common in Malawi.
Nakumbuka kipindi ambapo TV ikawa inajulikana sasa huko Malawi.
The young men from Bible College,
Watu vijana kutoka shule ya Biblia walikuwa wanataka wahubiri kama TD Jakes.
they wanted to preach like T.D. Jakes. Some wanted to preach like Benny Hinn.
Wengine walikuwa wanataka wahubiri kama Benny Hinn.
Be yourself.
Kuwa wewe.
People appreciate you when you are being yourself.
Watu wanakukubali zaidi unapokuwa wewe.
Be Tanzanian.
Kuwa Mtanzania, kuwa Mkenya.
Be Kenyan. Don't be what you're not.
Usiwe kile ambacho sio.
It's more powerful when you are what you are.
Ni ina nguvu zaidi unapokuwa kile ulicho.
I'm being told I need to wind up.
Ninaambiwa kwamba nahitaji kuanza kumalizia.
One of the things that you may want to do
Kitu ambacho unaweza ukataka kukifanya
is to use what we call participatory approaches.
ni kutumia kitu ambacho kinaitwa mbinu za
You can actually create a radio program
kushirikisha. Unaweza ukatengeneza kipindi cha redio
by actually engaging the local people
kwa kuwahusisha watu wa mahali fulani
to develop the kind of program they want.
kuweza kutengeneza aina ya kipindi wanachokitaka.
I do a lot of creating radio and television programs.
Ninafanya mambo mengi kuhusiana na kutengeneza vipindi vya TV na redio.
And sometimes I will go to the community
Na mara nyingine ninaenda kwenye jamii
and I'll say, we need to talk about sanitation.
na nitaambia tunahitaji kuongelea kuhusu usafi.
What do you think is the best way
Unadhani ipi itakuwa njia bora kuliko zote
to talk to these people in this area so that they can understand?
kuongea na watu hawa katika eneo hili ili waweze kuelewa?
And after a chat with them,
Na baada ya kuongea nao
you find I will come up with a radio program
utakuta nitakuja sasa na kipindi cha redio ambacho wao ndo wamekitengeneza, na mimi kama mtaalam kazi yangu tu ni kuwawezesha na kuhusiana nao.
which they have designed. And my duty as an expert is just to facilitate and engage the local people to come up with what they like.
Wale watu wa mahali hapo waje na kitu ambacho wanakipenda.
When the program, in fact, even the name,
Hata jina ya kipindi hicho nitawaambia sasa, hebu sasa tutafute jina la kipindi ambalo mnalipenda.
I'll say, let's come up with the name of a program that you like. That will make sense.
Hiyo itaeleweka sana kwao.
And they're so proud when they come up with their own name.
Na huwa wanajivunia sana wanapotengeneza jina kwa ajili ya kipindi hicho.
When this radio program comes out,
Hichi kipindi cha redio kikitoka, watakuwa wanamwambia kila mtu, sisi tumetengeneza hicho kipindi.
they'll be telling everybody, we made that program. So they want to listen to it.
Kwa hiyo watataka kusikiliza, kwa hiyo watataka kukiangalia.
So they want to watch it. As compared when I come and just impose a radio program on the community.
Kulingana na mimi tu nikija na kusema kwamba tunatengeneza hichi.
Sometimes, even composition of music.
Mara nyingine hata katika utunzi wa nyimbo,
You can have a group of people like this.
wewe unaweza ukawa na kikundi cha watu kama hawa,
And you can say, we want to compose a song about the cross.
na unaweza ukawaambia tunataka tutunge wimbo kuhusu msalaba.
First of all, what does the Bible say about the cross?
Kwanza kabisa Biblia inasema nini kuhusu msalaba?
And you write down the things that people say.
Na unaandika vitu ambavyo watu wanasema,
And you ask these people,
na unawauliza watu hawa,
what do you think people need to hear about the cross?
unadhani watu wanahitaji kusikia nini kuhusu msalaba?
And you may put there.
Na unaweza ukaandika hapo,
And you say, can we come up with a song
na unaambia sasa, hebu tutengeneze wimbo ambao ni mzuri, unachangamsha, lakini zaidi wenye nguvu.
that is exciting, but most importantly, powerful? And I have been in sessions like that,
Na mimi nimekuwa kwenye vipindi kama hivyo ambapo mwisho wa siku wimbo wenye nguvu umekuja sasa, na watu wote hao wanajisikia kujivunia, wanajua kwamba wanajiona wao ni watunzi, wanajiamini.
where at the end of the day, a powerful song has come out. And all those people feel proud. They think they are composers. They believe in themselves. And that song makes sense to the people.
Na wimbo huo unakuwa wa kueleweka na wenye maana kwao.
Let me also say
Pia niseme,
that when we are engaging people,
tunapokuwa tukijihusisha na watu,
do not make one mistake.
usifanye kosa hili.
Don't impose your thoughts
Usiyalazimishe mawazo yako kwao.
on the people. Don't impose your thoughts on the people.
Usiyalazimishe mawazo yako kwa watu.
But rather ask yourself two questions.
Lakini jiulize maswali mawili.
How can I package the message to be effective to the local people?
Jinsi gani nifungashe jumbe wangu ili uwe wa maana kwa watu hawa?
And secondly, how can I use the local elements of culture to package effective gospel music or effective gospel message?
Lakini pia ninawezaje kufungasha tamaduni za watu hawa ili kuweza kuleta ujumbe mzuri wa Injili?
Let me ask you,
Ngoja nikuulize.
is there any traditional dance in Tanzania
Je, kuna ngoma zozote za kitamaduni hapa Tanzania au Uganda au Nigeria au Marekani
or in Uganda or in Nigeria or in America which you think can be used
ambayo unadhani inaweza kutumika kuweza kupeleka Injili?
to relay the gospel message? I want to hear from you.
Nataka kusikia kutoka kwako.
But before that, I'll share about a dance called Vimbuza in my country.
Lakini kabla hilo, nitashirikisha kuhusu ngoma inayoitwa Vimbuza ndani ya nchi yangu.
It's a spiritual dance.
Ni ngoma ya kiroho,
Apparently, the people who dance it,
na watu ambao huwa wanaicheza
they are possessed by demons.
wanakuwa wamevikwa, wamepagawa na mapepo,
And this dance is used to pacify those demons.
na hii ngoma inatumika ili kuwasafisha.
So there are young men with drums, the women clapping hands,
Kwa hiyo kuna vijana ambao wamebeba ngoma, wanawake wanapiga makofi,
and there's usually also a witch doctor.
na pia huwa kuna mganga wa kienyeji.
And then the man who is possessed
Na sasa huyo mtu ambaye amepagawa na mapepo anaanza kucheza,
begins to dance. And people sing even louder.
na hata na watu sasa wanaanza kuimba kwa nguvu, na zile ngoma zinapigwa zaidi.
The drums even beat even more. And then the dancer reaches a state.
Alafu sasa huyo anayecheza anafikia hali
One would think it's a state where they're no longer normal.
mtu anaweza akafikiria ni mahali ambapo sasa sio wa kawaida tena, anakuwa kama ana fikra ambazo sizo za hapo.
It's almost like they're hallucinating. There's a goat that's tied to a tree.
Kuna mbuzi ambaye amefungiwa kamba kwenye mti, na huyu mtu huyu anayecheza ambaye anaitwa amepagawa na mapepo
And this man, the dancer, so-called possessed with spirits, rushes to the goat,
anamkimbilia yule mbuzi, anamchana, anamrarua kutoka hapa shingoni, alafu anakunywa hiyo damu.
tears it apart from the neck, and drinks the blood. And that blood is believed to pacify the spirits.
Alafu hiyo damu inaaminika kwamba huwa inatuliza hizo roho au pepo.
It's called Vimbuza dance.
Inaitwa Vimbuza dance.
I was given an assignment.
Nikapewa kazi,
How could we redeem the message of Vimbuza?
tunawezaje kukomboa ujumbe wa Vimbuza?
It was my third year assignment.
Ilikuwa ni kazi yangu ya mwaka wa 3.
And I remember writing a paper on that
Na nakumbuka niliandika kuhusu hilo.
and saying the symbol of blood
Na nikasema ishara ya damu inatumika katika jamii hii ili kuweza kutuliza, kuponya.
is used in this community to pacify, to heal. But in the gospel message, we have the blood of Jesus
Lakini katika Injili tunayo damu ya Yesu
that has come to pacify
ambayo imekuja kusafisha
the torn relationship between man and God.
ule uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu.
The blood of Jesus has come to set free
Damu ya Yesu imekuja kuweka huru,
man from the power of sin,
kumweka huru binadamu kutoka kwenye nguvu ya dhambi,
to kick out the power of sin,
kuondoa nguvu ya dhambi
and to make this man free
na kumweka huyu mtu huru katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. I remember getting an A on that paper.
Nakumbuka nilipata A.
But there's so many things that you can do.
Lakini kuna mambo mengi ambayo unaweza kufanya.
So open your eyes and begin to ask yourself, what is it that we do in Tanzania
Kwa hiyo fungua macho yako na anza kujiuliza, ni kitu gani ambacho tunafanya huku Tanzania ambacho kinaweza kutumika
that can be used as a Redemptive gospel message.
kama ujumbe wa ukombozi.
What are some of the things? For example, let's talk about the Maasai people.
Mfano tuongelee Wamasai.
What is it about the Maasai people
Ni kitu gani kuhusu Wamasai
that we can be able to use to preach the gospel to?
ambacho tunaweza kutumia kuhubiri Injili?
What is it that we can be able to talk about the Yoruba
Ni kitu gani ambacho tunaweza kuongelea kuhusu watu wa Yoruba
and the Igbo in Nigeria?
na Igbo kule Nigeria?
What is it that we can be able to talk about the Zulu in South Africa?
Ni kitu gani ambacho tunaweza kuongelea kuhusu watu wa Zulu kutoka Afrika Kusini?
The Tumbuka in Malawi?
Tumbuka huko Malawi.
You'll be shocked
Unaweza ukabaki unastaajabu
that there's deep messages within our culture
ya kwamba kuna jumbe za ndani ndani ya tamaduni zetu ambazo zinaweza zikavunwa ili kutumika katika kuhubiri Injili.
that can be harvested and used for the gospel preaching. Open your eyes.
Fungua macho yako.
Ask yourself, why do we do the things that we do?
Jiulize, kwa nini tunayafanya mambo ambayo tunayafanya?
And how can we use these
Na jinsi gani tunaweza kuyatumia haya
to bring in the gospel to the people?
kuileta Injili kwa watu?
I'll stop right there.
Nitaachia hapo hapo.
Thank you very much.